Unaweza ukadhani ya kwamba Agano la Kale halina maana. Si kwamba Agano la Kale halina maana. Tunaposema tuko Agano Jipya, tunatembea katika msingi wa Agano Jipya. Tunatembea katika msingi wa Agano Jipya, sio wa Torati, sio Agano la Kale. Haina maana kwamba Agano la Kale ni la kutupa huko. Tutaenda kuangalia, haleluya, maana hasa ya Agano la Kale na maana hasa ya Agano Jipya, na kwa nini tunatembea katika Agano Jipya. Lakini haina maana ya kutupa au ya kuweka kando maandiko. Bwana asifiwe sana. Na ningeweza tu kusema kimsingi Biblia ina maagano mawili, na Agano Jipya na Agano la Kale. Agano la Kale ningeweza kusema kusudi la mpango wote wa Mungu limeandikwa ndani ya Agano la Kale, na ndani ya Agano Jipya ule mpango wa Mungu unakuja kudhihirishwa. Kusudi la Mungu, ahadi za Mungu ziko ndani ya Agano la Kale, lakini ni mafumbo, ni siri. Biblia inasema siri iliyositirika. Paulo anasema ile siri ya Injili. Sasa unaposema siri ni Agano la Kale. Agano Jipya ni ufunuo, ni siri iliyofunuliwa, si ndio? Haiwi siri tena. Lakini Agano la Kale ilikuwa ni siri. Siri ni kinyume cha ufunuo. Siri ni kitu kilichofichika. Ufunuo ni kitu kilichodhihirika, kilicho wazi. Kwa hiyo unaposema Agano la Kale, maana yake unaongea habari ya siri ya Mungu au kusudi la Mungu katika siri, katika fumbo. Agano la Kale ni siri ya Mungu, lakini iko kwenye, yani ni kusudi la Mungu, ni kusudi la Mungu, lakini liko kwenye fumbo, haliko wazi, haliko bayana. Mungu alinena nao kwa mafumbo, kwa mithali, kwa ndoto, akieleza mpango anaokwenda kufanya. Na huo mpango ni nani? Ni nini? Huo mpango ni Kristo. Amen. Kwa hiyo ile ahadi ya Mungu, Agano la Kale, huo mpango wa Mungu, hiyo ahadi ya Mungu ni Yesu Kristo. Ndio anakuja kufunuliwa ndani ya Agano Jipya. Amen. Kitabu cha Mathayo 22:29. Mathayo 22:29. Biblia inasema hivi: Yesu akajibu akawaambia, mwapotea kwa kuwa hamyajui maandiko wala uwezo wa Mungu. Mwapotea kwa sababu hamjui nini? Maandiko. Amen. Na maandiko haya anayoyaongea, unadhani kipindi cha Yesu yalikuwa ni maandiko gani? Bila shaka ni Agano la Kale, si ndio? Kwa sababu mwapotea kwa sababu mjui maandiko. Maandiko yenyewe ni Agano la Kale. Kwa sababu gani? Agano Jipya lilikuwa halijaandikwa. Si ndio? Yesu hakukuta kitabu cha Timotheo au Mathayo au Luka au Ufunuo, kwa sababu vimeandikwa baada yake, si ndio? Kwa hiyo anaposema mwapotea mjui maandiko, maanake mwapotea maandiko yaliyokuwepo Yesu aliyoyakuta ni Agano la Kale. Kwa hiyo kama kuna kupotea kwa kutokujua maandiko, ni kupotea kwa kutokulijua Agano la Kale. Haleluya. Mwapotea hamjui maandiko. Na hii pia inatuonyesha umuhimu wa kusoma neno, kusoma maandiko matakatifu. Amina. Umuhimu. Unajua ni rahisi tu, hata sasa ni rahisi tu mtu kusema ninatembea na ufunuo. Lazima ufunuo uthibitishwe na maandiko. Huwezi kusema tunatembea na ufunuo, si ndio? Huwezi kusema tu nina ufunuo. Amen. Ufunuo wowote ule ndani ya Agano Jipya lazima uthibitishwe na maandiko matakatifu. Hakuna ufunuo wa peke yako tu unakwenda.
Chochote unachokileta, chochote unachokiongea lazima kithibitishwe na maandiko matakatifu, la sivyo hakitakiwi kupokelewa katika kanisa la Mungu. Amen. Kwa hiyo maandiko matakatifu, hata kama kuna hoja yoyote, lazima ithibitishwe na maandiko. Hebu tuangalie kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 15. Na ya kuwa tangu utoto umeyajua maandiko matakatifu. Huyu ni Paulo anamwandikia Timotheo. Tangu utoto umeyajua maandiko matakatifu ambayo yaweza kukuhekimisha hata upate wokovu kwa imani iliyo katika Kristo Yesu. Paulo anamwandikia Timotheo, si ndio? Bwana asifiwe sana. Anamwambia tangu utoto Timotheo ameyajua maandiko matakatifu. Unadhani ni maandiko gani? Ni Agano la Kale, si ndio? Kitabu cha Timotheo akikuwepo, yeye ilikuwa ni barua anaandikiwa sasa. Kwa hiyo ni maandiko matakatifu, manake ni Agano la Kale. Kwa anasema maandiko haya yalimhekimisha Timotheo, si ndio? Hata kupata wokovu. Sijui kama tunaelewana. Kwa hiyo yalimhekimisha Timotheo. Anaongea habari ya Agano la Kale kwamba liliweza kumhekimisha. Anasema umeyajua maandiko. Sikiliza, anasema na ya kuwa tangu utoto umeyajua maandiko matakatifu ambayo yaweza kukuhekimisha hata upate wokovu kwa imani iliyo katika Kristo Yesu. Kwa hiyo manake ni kwamba huo ni utajiri wenye kuleta hekima ndani ya yule ayafahamuye. Hekima yenye kumleta mtu katika wokovu kwa njia ya imani iliyo katika Kristo Yesu. Kwa maana nyingine ni kusema kutojua maandiko maana yake pia ni kutokupata hekima yenye kukuleta katika kupata wokovu, si ndio? Kwa njia ya imani iliyo katika Kristo Yesu. Kwa hiyo Timotheo aliyajua maandiko akiwa mtoto. Alilijua Agano la Kale. Alijua maandiko ya Agano la Kale. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo utaona kwamba kumbe hata Agano la Kale, yani Yesu ametabiriwa kuanzia Agano la Kale. Kwa hiyo ninasoma Agano la Kale, lakini linanileta kwa Kristo. Linanileta ndani ya Agano Jipya. Yaani Agano la Kale ni kama kibao, si ndio? Chenye kunionyesha natakiwa kwenda wapi. Biblia inasema Torati ilikuwa kiongozi cha kutuleta kwa Kristo. Amen. Sio nikae kule. Kuna mahali Torati inanipeleka, kuna mahali Agano la Kale linanipeleka, linanipeleka kwa Kristo. Amina. Haleluya. Okay. Sasa sikiza mstari wa 16. Huo ulikuwa 15. Wa 16 anasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao na kuwaongoza na kwa kuwaadibisha katika haki. Bado haya anaongea andiko, anaongea habari ya Agano la Kale. Luka 24:44 mpaka 45. Tutasoma hapo pia. Kisha akawaambia, hayo ndiyo maneno yangu niliyowaambia nilipokuwa nikali pamoja nanyi, ya kwamba ni lazima yatimizwe yote yaliyoandikwa katika Torati. Sikiliza. Lazima yatimizwe yote yaliyoandikwa katika Torati ya Musa na katika manabii na Zaburi. Ukishasikia Torati ya Musa, sawa, manabii, hapa muongeza na Zaburi, maana unaongea habari ya Agano la Kale. Ukishasema Torati ya Musa, ukisema Musa, sehemu nyingine Biblia inasema Musa na manabii, maana unaongea Agano la Kale, si ndio? Sasa anasema yote yaliyoandikwa, sawa, eh?
Lazima yatimie. Kwa hiyo yote yaliyoandikwa kumhusu Kristo, amen, yote, yani Agano Jipya haina kitu kipya isipokuwa ni kile kilichotabiriwa kutoka Agano la Kale. Tunaelewana mpaka hapo? Amina. Agano Jipya halina jambo jipya lisilotabiriwa katika Agano la Kale. Kwa hiyo Agano la Kale limetabiri kuhusu Agano Jipya, limetabiri kuhusu Kristo. Na Yesu anaambia yote yaliyoandikwa katika manabii na katika Musa na Zaburi lazima yatimie. Amina, amina. Kwa hiyo unaona umuhimu wa Agano la Kale, umuhimu wa kusoma neno. Na nataka tuangalie mistari ya mwisho hapa ili tumalize hicho kipengele nitaka nikiongee. Tuangalie kitabu cha Kolosai sasa, sura ya 2 kuanzia mstari wa 17. Wakolosai sura ya 2 mstari wa 17 mpaka 19. Mambo hayo ni kivuli cha mambo yajayo, bali mwili ni wa Kristo. Mambo hayo ni kivuli cha mambo yajayo, bali mwili ni wa Kristo. Mtu asiwadanganye thawabu yenu kwa kunyenyekea kwa mapenzi yake mwenyewe tu na kuabudu malaika, akijitia katika maono yake na kujivuna bure kwa akili zake za kimwili. Mstari wa 19. Wala hakishiki kichwa ambacho kwa yeye mwili wote ukiruzukiwa na kuungamanishwa kwa viungo na mishipa hukua kwa maongeo yatokayo kwa Mungu. Anasema hivi, mambo hayo ni kivuli. Ukisoma hapo juu alikuwa anaongea habari ya Agano la Kale. Nafikiri anasema mambo hayo ni kivuli. Kwa hiyo Bwana asifiwe, Agano la Kale ni kivuli. Ni kivuli. Kivuli maana yake ni kitu kinaelezea kitu kingine lakini sio chenyewe. Si ndio? Ni kama useme ni photocopy au ni picha. Picha inaeleza mtu lakini sio mtu. Picha sio mtu. Lakini picha inaweza ikaniambia huyu mtu yukoje. Si ndio? Si ndio ndugu zangu? Ila picha sio mtu. Ila picha inaweza ina taarifa za huyo mtu kwa sehemu. Amina. Kwa hiyo picha inanipa tafsiri ya mtu yukoje, anafananaje, yani yu wa namna gani, lakini hainipi mtu. Anasema mambo hayo ni kivuli. Amen. Lakini sikiliza, Torati au Agano la Kale ni kivuli au ni picha, bali mwili ni wa Kristo. Biblia Kiingereza inasema the subject, yani kitu halisi. Hapa unaposema mwili, Biblia ya Kiingereza inasema the subject is Christ, yani haleluya. Yani una kivuli alafu una kitu halisi. Kwamba hii Agano la Kale ni kivuli, lakini kitu halisi cha kile kivuli ni Kristo. Amen. Yani kile kitu chenye kusababisha hicho kivuli ni Kristo. Kwa kuna kivuli hapa, kuna kitu halisi. Kuna mwili hapa, kuna kivuli cha mwili. Amen. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo si kwamba nitupe kivuli, nitupe picha, itanisaidia kueleza, si ndio huyo mtu. Lakini sio yule mtu, bado ni picha yake. Kwa hiyo ikinieleza kuhusu yule mtu, mimi niende kwa yule mtu. Amen. Ingawaje pia haina unajua picha itaeleza, lakini kuna mahali inafikia mwisho. Lakini nitakapokumwendea yule mtu mwenyewe, si ndio? Picha kwa mfano haiwezi kueleza tabia. Si ndio?
Picha inaeleza tu umbo la mtu, ni mnene, mwembamba, mrefu, mfupi, mweupe, mweusi. Tena bahati nzuri siku hizi kuna nini? Sio tu black and white, si ndio? Colored. Amevaa rangi gani? Lakini mtu mwenyewe, mwili ni Kristo. Amen. Mwili ni Agano Jipya. Kwa hiyo nimalize nikisema hivi. Tunaposoma Biblia, amen. Tunaposoma Biblia kuanzia Agano la Kale, Agano la Kale mimi namtafuta Yesu, namtafuta Kristo. Haleluya. Na hata Biblia inasema Yesu alipowafunulia wanafunzi wake akasema, akaongea yote yaliyoandikwa kumuhusu yeye. Sisi tunataka tumuone Yesu ndani ya Agano Jipya, Agano la Kale aliyetabiriwa. Amen. Tunataka tumuone Yesu katika Agano Jipya aliyefunuliwa. Agano la Kale tunamtazama Yesu aliyetabiriwa. Ndani ya Agano Jipya tunamtazama Yesu aliyefunuliwa. Amen. Agano la Kale tunamtazama Yesu aliye sirini, fumbo, si ndio? Siri ile iliyofichwa ambayo Paulo anasema ile siri ya Injili, si ndio? Nimepewa kuifunua, ambayo Injili yenyewe anasema ni Kristo ndani yetu, tumaini la nini? La utukufu. Amina. Kwa hiyo kuna Yesu aliyesitirika, aliye sirini, asiyeonekana waziwazi. Tunaweza kumuona kwenye Agano la Kale. Ndani ya Agano Jipya anasema ile nuru aliyesema nuru itang'aa gizani ndio aliyeangaza mioyoni mwetu. Kwa hiyo tunamuona Yesu wakati Mungu anasema iwe nuru, sisi hatutafuti ile nuru ilikuwa ya namna gani. Sisi tunamuona Yesu ametabiriwa. Amen. Ibrahimu anaenda kuchinja, kutoa sadaka mtoto wake. Sisi tunamuona Kristo, tunamuona Mungu anamtoa mwana kwa ajili ya ulimwengu. Bwana asifiwe sana. Yesu mwenyewe anasema Ibrahimu aliona siku yangu, si ndio? Akashangilia, akafurahi. Kwa hiyo Yesu ametabiriwa kote katika Biblia, katika Agano la Kale. Ndani ya Agano Jipya Yesu anakuja kudhihirishwa wazi na tunampata. Ndio maana Biblia inasema wale manabii walitafuta tafuta, amen, wakitafuta tafuta, wakitazama kwa mbali, wanaona kuna jambo la thamani linalokuja. Kwa mfano, Mungu anamwambia Ibrahimu, mataifa yote watabarikiwa kupitia wewe. Lilikuwa fumbo, sio? Lakini akuja kudhihirishwa. Paulo anasema kumbe hakusema ni kupitia wazao, ni mzao wako, na yule mzao ni Yesu Kristo. Kwa hiyo ile baraka ya Ibrahimu inawafikia mataifa kupitia nani? Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Biblia yote ningeweza kusema muhusika mkuu kuanzia Agano la Kale mpaka Agano Jipya ni Yesu. Na ujumbe mkuu wa Biblia kuanzia Agano la Kale mpaka Agano Jipya ni wokovu. Amen. Ila Agano la Kale wokovu uliositirika, waliuona kwa mbali, wakatazama kwa mbali kwamba kuna kitu kinakuja. Biblia inasema katika kitabu cha Ibrania, anasema kwamba wale watu wakafa hawajazipokea zile ahadi, lakini wakaziona kwa mbali, amen, na kushangilia. Ikadhihirika kwao kwamba wasingalipokea pasipo sisi. Kwa ni habari ya ule wokovu ulio katika Kristo. Wakina Ibrahimu wanaambiwa wanabarikiwa, si ndio eh? Wanabarikiwa. Ibrahimu anabarikiwa, anapewa mtoto, anabarikiwa, anapewa mashamba. Lakini Biblia inasema kwamba wakafa hawajapokea ahadi. Yaani walipewa vile vitu, lakini kumbe vile vitu vilikuwa ni unabii wa jambo kubwa linalokuja. Amina. Vile vitu wamepewa Anatembea, anaona amepata mtoto katika uzee wake, anashangaa amepata mashamba, amepata nchi, lakini Biblia inasema anakufa hajapokea ahadi. Inakuwaje? Alipewa ahadi, ye kibinadamu si ameipokea, lakini yeye rohoni anaona kuna jambo. Mungu unaongea tu kwa mafumbo, kuna jambo zaidi ya mtoto huyu, kuna jambo zaidi ya mali ulizonipa, kuna ahadi kubwa iko mbele yetu. Sio mali hii, sio huyu mtoto, amen, sio hii miujiza, kuna jambo la ziada linakuja. Biblia inasema wakafa wale watu hawajazipokea zile ahadi. Unashangaa walikufaje hawajapokea, wakati tunaona watu si ndio wamebarikiwa, si ndio wamepata hiki na kile, lakini ni kwa sababu hata zile mali, hata utajiri, chochote walichokipata ilikuwa ni ahadi, yani ilikuwa ni fumbo, ilikuwa ni siri iliyofichika ambayo inakuja kufunuliwa katika Agano Jipya, utajiri wa Yesu Kristo. Haleluya. Biblia inasema katika kitabu cha Efeso, anasema tumebarikiwa kwa baraka zote katika ulimwengu wa roho ndani yake Yesu Kristo. Amina. Kwa hiyo Mungu abariki sana, atusaidie kuzidi kumfahamu Kristo.